Kutambua mchango wa wadau mbalimbali katika kuhifadhi na kusimamia mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais inaratibu mkutano wa viongozi, wataalamu na wadau wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika tarehe 9 hadi 10 Septemba mwaka 2024 katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete pale jijini Dodoma. Madhumuni ya mkutano huu ni pamoja na kujadili pamoja na kuweka mikakati mahususi ya kukabiliana na changamoto za mazingira katika nchi yetu. Aidha, mkutano huu unalenga kuimarisha uwajibikaji, ufanisi wa pamoja na usimamizi wa hifadhi ya mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili tuondokane na athari zake. Ndugu wanahabari, mkutano huu unatarajiwa kushirikisha zaidi ya wadau 1,000 kutoka katika wizara na taasisi za serikali, mashirika ya umma, sekta binafsi, vyuo vya elimu ya juu na asasi zisizo za kiserikali. Aidha, viongozi watakaoshiriki mkutano huu ni mawaziri kutoka katika sekta zote na makatibu wakuu kutoka katika wizara zote za kisekta, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote za Tanzania bara. Vile vile, mkutano utashirikisha wakurugenzi kutoka katika mashirika ya umma na wataalamu, sekta binafsi na asasi zisizo za kiserikali. Ndugu wanahabari, pamoja na masuala mengine, mkutano utajadili fursa zilizopo katika hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, hii ikiwa ni pamoja na biashara ya kaboni. Kama tunavyofahamu, ni biashara mpya ambayo imeinukia siku za karibuni. Kwa hiyo tutatoa wasaa mkubwa wa kuwa na mawasilisho juu ya biashara hii ya kaboni na faida zake ndani ya taifa letu. Lakini pili, tutatoa elimu kuhusu usimamizi wa taka. Kama mnavyoona kwenye miji yetu, kwenye maeneo mbalimbali ya taifa letu, taka zinaachwa kiholela sana. Kwa hiyo tutakuwa na mawasilisho ya jinsi ya kusimamia taka na kuwajulisha pia wadau wetu taka ni mali, taka ni rasilimali muhimu sana katika kupelekea aidha uzalishaji wa nishati ya umeme au kuzalisha mbolea ambayo ni nzuri isiyo na athari kwa ardhi yetu. Lakini pia tutakuwa na mawasilisho yatakayohusu mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla wake, ili tuweze kuelewa changamoto iliyo mbele yetu na nini tufanye ili kuondokana na athari zake ambazo tayari tulishaanza kuziona.